Na vile vile twende kwenye udugu wetu. Sisi tumekuwa kama ndugu, si ndio? Ukiwa umekwama, labda bahati mbaya umeishiwa chumvi, mboga imepungua chumvi, imepelea. Umeona kama imepelea, usisite kuja kunigongea hata usiku wa manane. Baba mwenye nyumba, samahani, chumvi imepelea. Nakupa chumvi. Na mie vile vile siku yoyote, Mungu si Asumani, nimeishiwa chumvi. Mama, usininyime chumvi. Na mimi napenda chumvi. Napenda chumvi mie mwenzenu. Mboga lazima ikolee chumvi. Nalamba na nne kwa chumvi, eti chumvi. Nalamba chumvi. Yeah! Na bebe nango.
Sisi ni kama ndugu.
Ndio.
Kwa masuala ya kuombana chumvi ni vitu vya kawaida bwana.
Ndio maana.
Ukitaka chumvi, kama huna chumvi, mkweo wako, mkweo anakupa. Na yeye akiwa na shida na chumvi mkweo, ukomba wewe sio shida, vitu vya kusaidiana vitu vya kawaida.
Chochote kilichopelea ndani ya nyumba. Ukiona kwamba hapa kuna kitu kimepelea ndani ya nyumba, haina shida, tunaombana, tunapeana. Ndio maana yake. Sisi wa Tanzania bwana, sisi wa Bantu tumeshazoea kupeana, tumeshazoea kusaidiana. Au sio mwanangu? Habari ndio hiyo. Siku kwa siku mimi nimechoka, mimi sina mke. Mimi unaona mimi sina mke, mimi niko bachelor. Baba mwenye nyumba wenu, sinaga mke. Sometime nimechoka kupika. Mama nipikie. Haya, akinipikia kuna ubaya?
Huyu ni mwanao kabisa huyu.
Sasa je?
Sana mwanao kabisa.
Huwezi ukamuhisi kwa sababu kwanza mimi mtu mzima.
Sawa.
Mambo yashapita na wakati.
Sawa.
Basi ni hayo wanangu, tumetengeneza ule udugu na kuwekana sawa. Mama usisite kunipa kama kuna chochote imepungukiwa, sawa?
Haina shida babangu.
Ndio maana yake. Nipe, nakupa, tupeane. Tupeane jamani, tusinyimane, kunyimana ni dhambi. Tupeane, angu. Ndivyo ilivyo. Kama walivyoimba Twanga Pepeta. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana. Ai, haina maana kunyimana, mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana.
Yeah, haina maana. Ila kwa kweli, habari ndio hiyo. Lazima tupeane.
Si no le ayuda a la fábrica, el camión lo está.